Vipi? Tumejitayarisha vipi? Tuna miezi 7 tu tuende kwenye uchaguzi mkuu. Na kuna masuala muhimu muhimu ambayo lazima tuhakikishe kwamba hadi kufikia sasa tayari yakuwa yametekelezwa.
Kama kuna, Aha, bila shaka na kuu ni kuweza kuwapa kila aliye na umri wa miaka 18 nafasi ya kuweza kushiriki upigaji kura.
Mhm. Naam.
Kuanzia tarehe 17 mwezi huu wa Januari hadi tarehe 6 mwezi ujao wa Februari, IEBC, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, inalenga kuwasajili wapiga kura milioni 4.5 waliosalia katika lile zoezi ambalo tulikuwa nalo la usajili wa wengi mwaka uliopita kuanzia Oktoba 4, waliweza kupata milioni 1.5 wapigaji kura wapya ambao walijisajili, kumaanisha kwamba kwa lengo la milioni 6, yani watu ambao walitimu umri wa miaka 18 kuanzia 2017 hadi sasa, ni Wakenya milioni 4.5 ambao wangali kule nje wana vitambulisho vyao, lakini bado hawajaingia kwenye sajili ya wapiga kura. Hili ndilo la kwanza kabisa ambalo tunahitaji kuona IEBC kilifanya, na nimefurahia sana kile ambacho nimekiona kutoka kwa wanasiasa wa hadhi ya juu kidogo hapa nchini. Wameanza kuwakumbusha hawa milioni 4.5 haja ya kujisajili. Tumemsikia kiongozi wa ODM Raila Odinga akifanya hivi. Tumemsikia pia kiongozi wa chama ama naibu wa rais William Ruto kwenye siasa zake akiwakumbusha wale wapiga kura ambao huenda wanahudhuria mikutano ya kisiasa ndio, lakini hawana zile kadi za kupiga kura. Kwa hivyo wale ni watu ambao hata kama wana umri wa miaka 18 hawatashiriki uchaguzi wenyewe. Kisha zoezi la pili ambalo litakuwa hapa sasa ni kuweza kuangalia ile register, tuone kama kuna watu ambao walishaaga dunia na ambao labda majina yao yanafaa kuondolewa pale, ndipo kusiwe na tatizo kidogo. Tuangalie kama kuna mtu ambaye amejisajili katika kituo fulani angetaka kubadilisha kituo chake. Na Wakenya pia watakuwa na nafasi ya kuweza kuangalia ama kuthibitisha kwamba jina lako liko sawa, limeandikwa vizuri, nambari yako ya kitambulisho iko sawa na umesajiliwa katika kituo fulani cha kupiga kura. Yote haya ni masuala ambayo tunahitaji kuona yakikamilika bila matatizo yoyote, na IEBC angalau inasema kwamba wakati huu ina zile fedha ina fedha za kutosha za kuweza kuendesha zoezi hili la kuwasajili wapiga kura wapya, na pia baadaye wataweza kuangalia kwamba ile register imeondolewa kama kuna uchafu uchafu pale ndani. Kisha baadaye kile ambacho kitakuwa ni muhimu zaidi na yule mtu ambaye atamulikwa zaidi ni huyu Wafula Chebukati.
Mhm.
Kama kuna mtu ambaye matendo yake yatakuwa ni muhimu sana na conduct yake na ujuzi wake wa kuongoza utakuwa ni muhimu sana, ni huyu Wafula Chebukati. Akiamua kuendesha uchaguzi jinsi inavyofaa, basi tutakuwa mahala pazuri sana. Lakini akikubali kuborongwa, akikubali labda kuegemea upande mmoja, akikubali kushinikizwa ama akubali zile shinikizo za wanasiasa na watu wengine ambao wana interest sana katika uchaguzi huu ujao, basi tutakuwa kwenye taabu, kwa sababu kwa mfano uagizaji na ununuzi wa vifaa vya uchaguzi ni swala ambalo huwa na cheche sana, na Gachuri na Obuya watakubaliana nami kwamba hapa interest huwa ziko juu sana katika haya masuala ya procurement.
Mhm. Mhm. Mm.
Huu ndio mzigo mwingine ambao Wafula Chebukati atakuwa nao, kwa sababu hata mwishoni mwa mwaka tuliona mvutano kidogo kuhusiana na ununuzi wa vifaa hivi na teknolojia ambayo itatumika katika uchaguzi mkuu ujao. Haya ni baadhi ya masuala ambayo ni muhimu sana yaangaliwe kuelekea uchaguzi ujao.
Obuya.
Naam, alivyosema Lincoln ni kwamba mambo ya tenders, hiyo ndio tatizo kubwa sana katika masuala ya uchaguzi.
Mhm. Mhm.
Last year kulikuwa na shida ya ile ballot boxes, yule nani atakayeshinda tenda ni bilioni kadhaa atakayechukua hiyo tenda.
Mhm. Mm.
Hata kulikuwa na kesi mahakamani, IEBC wametuambia kwamba kufikia sasa wameshamaliza na washapeana tenda, bado hatujathibitisha hilo, lakini walisema washapeana tenda, hatujui wamepea nani kufikia sasa.
Mhm.
Kuna ile tenda pia ya kufanya hiyo kusafisha register ya, pia ni tenda muhimu sana na pia ni mabilioni ya pesa. Hiyo pia ni tenda ambayo huenda ikazua rabsha tukielekea uchaguzi. Swala lingine kwa ambalo pia linafaa liangaziwe ni sheria ambazo zinafaa kutumika katika uchaguzi mkuu ujao. Kuna hii sheria kama hii ya Political Parties Amendment Bill ambayo inaenda Senate kwa sasa, ni sheria ambayo inafaa inadhamiriwa kwamba itatumika katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa hivyo ni sheria ambayo inafaa ipitishwe kwa haraka sana.
Mhm.
Kuna ile sheria ambayo hata Murkomen amewasilisha katika bunge la Senate akitaka kwamba hakuna kusikuwe na hitaji kwamba mtu anafaa kuwe na degree ndio awanie either UMCA ama ubunge. Anataka kubadilisha hilo, sheria haijapitishwa. Kuna sheria mbalimbali ambazo bado ziko bungeni ambazo zinafaa kupitishwa kwa haraka ili zitumike katika uchaguzi mkuu ujao. Au masuala baadhi tu ya masuala ambayo yanafaa shughulikiwa kwa haraka iwapo.
Jaribu kwa njia yoyote kuhakikisha kwamba yale makosa ya mwaka 2017 hayarudiwi, kwa sababu makosa hayo yalisababisha kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais. Hapo ndo pa kuanzia. Kuna changamoto ambazo ziliibuka siku hiyo. Kwa mfano, ile internet connectivity, kuna vituo vya kupigia kura kama 13,000 ambavyo havikuwa na 3G network, ilhali sheria ilisema matokeo ya uchaguzi yatangazwe papo hapo katika kituo cha kupigia kura. Baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi tuliona wakienda kutumia matokeo hayo maeneo mengine wakitafuta network. Kwa hivyo la muhimu zaidi kwanza ni kuhakikisha kuna internet ya kutosha kila mahali, ama la sivyo basi kuwe na zile signals, zile simu za tunaziita za nini? Kama zile Thuraya sijui nini unazielewa, nimesahau jina.
Naam, nimesahau jina.
Satellite phones zile, yeah, zitumike.
Naam, yeah.
Hilo ni jambo la kwanza. Pili, servers. IEBC wamesema watafungua server hata kwa vyumba vya habari ili tuweze kufuatilia.
Ile nyingine iliwahi kufunguliwa?
Hai, nisikia wapi?
Wapi? Iko kwa cloud.
Wahakikisha kwamba wanatoa ile feed ama zile servers, watu waweze kuona matokeo yanavyopeperushwa. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo lazima yafanyike, na vendor wars ambazo Lincoln na Obuya wanazungumzia. Unajua uchaguzi ni mojawapo wa maeneo ambapo huwa kuna pesa nyingi sana.
Naam.
Unaposikia uchaguzi utagharimu mabilioni.
Yes.
Haya mabilioni yanaendea watu fulani, na hizo kampuni nyingi pia za kigeni zina local networks pia hapa.
Trace. Naam.
Kwa hivyo kuna watu lazima wanashindana, kwa sababu unajua hili likipatikana liko ndani ya kakitu. So hizo vendor wars huwa zinachelewesha sana baadhi ya maandalizi ya uchaguzi. Na unakumbuka hata 2017 swala la ni nani atakayechapisha karatasi za kupigia kura, mambo ya mitandao na mambo kama hayo yalileta vurugu sana, na hata saa hii bado umeona yameanza kuleta vurugu. Yasuluhishwa mapema, IEBC iwe na wakati wa kutosha pia wa kuwafunza watu jinsi ya kupiga kura, kwa sababu bado tuna tatizo la rejected votes. Yaani mtu simpendi Melody, nampiga X, nampenda Obuya, naweka X, naweka tick, rejected vote.
Tick.
Kwa hivyo kuna mambo kama hayo lazima ambayo watu wahamasishwe ili wapige kura vizuri.